Stars, Komasa va, mambo vipi? Uko vizuri? Mimi naitwa Cisco, hii ni Data Sports. Hakika no bla bla. Karibu bwana, tuko naye hapa brother Justine Kessy. Njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia kubwa zaidi. Utakwenda kusikia mchezaji mpya ndani ya klabu ya Yanga bwana. Kimya kimya, Young Africans hatimaye wameshusha kiungo ambaye tutakwenda kumzungumza hapa na Justine Kessy atatuambia kwake ni kiungo wa aina gani, vipi huu usajili Young Africans wamekurupuka ama wamelamba dume. Yote hayo utayapata hapa hapa Data Sports, na mambo hayo yanapewa nguvu kubwa mno na Bati Quality. Ni kampuni bora Tanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile zenye matilo ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe ili aje kutamba nayo kijana wako. Brother Justine Kessy, uko vizuri? Mambo yako mukile kabisa.
Shwari kabisa. Namshukuru Mwenyezi Mungu bwana.
Ndio.
Yeah.
Bana, leo niseme ni siku ya kwanza Data Sports tumepata bahati kama si fursa ya kufanya mazungumzo na wewe kwenye ofisi zetu.
Yeah.
Kwanza tunakupongeza kwa kazi nzuri ambayo unafanya.
Kwanza ni kubali kitu kimoja.
Ndio.
Mimi ni shabiki kama sio namba moja kwa sababu ya nyinyi wenyewe wapambanaji, lakini mi basi nitakuwa shabiki namba mbili.
Yes.
Napoona vijana wanatafuta maudhui, yani content, kwa jina la kitaalamu mnaitwa online media, yani akili yangu huwa inavurugika sana.
Yes. Okay.
Kwa nini? Siku yoyote ukipata bahati ya mtu yoyote ambaye mimi nimewahi fanya naye kazi yoyote ambaye kwenye hizi taasisi ambazo nimehudumia, mimi naitwa Mnoko mpenda kazi, Mnoko mpenda kazi, kimbelembele, najidai sana, najipendekeza sana, kwa sababu mi napenda watu wachapa kazi, yani day and night tufanyeni kazi.
Yes. Mpenda kazi. Yes. Yeah. Kazi.
Sasa kwa nyinyi ambao mnajituma, mnayatafuta maudhui na kutafuta maudhui ili yule ambaye anafuatilia Data Sports aweze kula na kuenjoy, kwa sababu kuna kula kushiba na kuna kula kuenjoy, unaburudika na kile chakula.
Yes. Yeah. La kuenjoy. Yes.
Ndio maana unaona ulivyoniambia bwana, njoo bwana ofisini kwetu na nini hapa maeneo ya external siku 6, nikakwambia tu kwa muda gani tunafanyeje, nafikaje, that's it. So kwangu mimi nafurahi na nitaendelea kusupport kwa sababu watu wanatakiwa waendelee kupata taarifa.
Yes. Yes.
Wakati wa ukuaji wetu sisi watu tuliozaliwa miaka ya 70 80, sisi wakati tunapata ukuaji wa akili kubwa miaka ya 80 mwishoni kuja 90, tulikuwa na maarifa sana, lakini hatukuwa na taarifa.
Ndio. Yes.
Nowadays watu wana maarifa kidogo kwa sababu taarifa ni nyingi.
Ni nyingi mno.
Kwa mtu hahitaji sana kuwa na maarifa makubwa, na ndio maana kwa sababu taarifa zimewajaa nyingi, mwisho wa siku anakosa kutumia akili kubwa na kujituma, kunampunguzia maarifa.
Yes. Yes. Ndio.
Hapa naeleweka vizuri?
Ndio.
So mimi kwangu mimi naamini online media sawa, kama Data Sports, nyinyi mna maarifa na taarifa, ndio maana niko hapa kuhabarisha.
Vizuri mno. Yes. Yes. Taarifa. Ndio.
Yes.
Bwana, asante sana, na sisi tumezipokea kwa mikono miwili, lakini kubwa zaidi bwana, nyakati hizi nataka tumtazame mchezaji ambaye inaonekana kama vile watu wanajiuliza maswali mengi sana.
Yeah. Yeah.
Ni mchezaji wa aina gani huyu? Mbona amesajiliwa akiwa anatokea kwenye ligi ambayo haina jina?
Yeah.
Kwa sababu wakati anasajiliwa kwa sasa hivi ametokea kwenye nchi ya Oman. Sasa wanajiuliza Oman ina mpira wapi na wapi?
Yeah. Wapi na wapi? Tunamzungumzia Kelvin Salum Amdun Finn
Abdun. Yes, wengi wanamfahamu kwa jina la Finn.
Zanzibar Mess, wenyewe walikuwa wanamuita hivyo.
Yeah. Okay.
Nimeishi kwa, unajua kuna kwenda Zanzibar na kuishi Zanzibar.
Na kuishi Zanzibar, very sure.
Mwaka jana nimetumia miezi 5 na nusu.
Ndio.
Hii unazungumza zaidi ya siku 150 na Zanzibar Mlandege.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa kwa sababu kazi yangu ni taarifa na kukusanya habari, ilikuwa lazima niulize wale finest wa nchi ile waliopita, na nitamzungumzia wale kina Babi, kina Gray Morris, kina Nadir Haroub Cannavaro, umeelewa, huko nyuma zaidi miaka ya 80 kina Rifat Said, goalkeeper bora kabisa kuwahi kutokea nchini.
Yes. Cannavaro. Yes.
Lakini baadaye vipi kuhusiana na hawa sasa kina Faisal Salum Feitoto Abdallah, yupo Baka, yupo Awesu Awesu, yupo Mudathir Yahya Abbas na wengineo wengi.
Ndio. Ndio.
Watu wengi wakaongea sifa za hawa waliopo, kwa sababu kulikuwa na tuzo za Safa, sijui somebody zinaitwa hivyo, ambazo zilikuwa zinahusiana na wachezaji bora wa Zanzibar.
Lakini kukawa na watu wanazungumza vipi, kwa nini hakuna tuzo za upcoming? Vipi mtu ambaye anakuja potential wale wa taifa hili, kila mtu mdomoni neno Finn.
Ndio. Yes.
Sasa ilikuwa kidogo linanitesa, Finn, who is Finn?
Finn, yeah.
Finn, Finn. Nilivyoambiwa ni yule aliyepita Azam, alichukuliwa kwenye michuano ya Mapinduzi.
Azam FC.
Nikaikumbuka ile michuano ya Mapinduzi, nikazikumbuka zile nywele.
Yes.
Ah, bro, nimeshuhudia kwa sababu sisi makao makuu ya Mjini FM ni Zanzibar.
Ndio.
Kwa kuna dogo yuko kule Sultani Alifa akanipa clip za Finn.
Okay. Mtu na nusu.
Kitu ambacho nadhani kilipishana wakati anakuja Azam, alikuta mawinga hatari sana.
Ndio.
Nakumbuka huyu ambaye alitokaga kwenye michuano hii ya mtaani, nani huyu timu ya taifa anacheza? Timu ya taifa ya Tanzania, Nado, Shaban Idi Nado, alimkuta Kipre wa moto, alimkuta Jibril Sila ndo anakuja, sijui wamepishana kidogo, umenelewa, Daniel Yanga wa moto mno.
Nado, Shaban Idi Nado. Yes. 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 Kipindi hiko kulikuwa na kina Yanga eh?
Sasa ile nafasi ya kusema tumjaribu wakati tayari kuna watu wanafanya vizuri na wameletwa gharama, wakati yeye ni potential na tayari naamini masoko ya Zanzibar yalivyo, nikwambie ndugu yangu, ni watu wanaofikiria sana Ulaya, wanafikiria sana kuvuka boda always always.
Kuna watu. Yes. Ndio. Ndio. Okay.
Yani wachezaji wengi sana Zanzibar ambao wana uwezo kwelikweli, yani hao kina Faisal wapo zaidi ya 10 nimetajiwa, na kuhakikishia hiyo, na hawapo nchini.
Ala. Faisal Salum.
Yes, yani wapo wengine wako Uingereza, wapo Scotland, wako Ubelgiji, wapo maeneo tofauti tofauti ya Ulaya. Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
So wao huwa wanawaza hivyo kwa sababu huwa wanaamini kwenye uwezo wao, na tuwe wa kweli hapa. Wamepita kina Mohamed Banka, umeelewa vizuri eh? Uwezo wao tunaujua.
Yes.
Yule mwenzake Bui yule wa Faisal alikuwa anarusha yule mipira kama kona.
Yes. Bwana yule sijui amepotelea wapi yule.
Umeelewa vizuri ile midfield yule, umeona eh? Watu walitamka walimuita yule alikuwa anaitwa Vieira.
Makame.
Zanzibar anaitwa Vieira yule. Ana kila kitu ambacho holding midfielder anatakiwa kuwa nacho. Anakaba, ana tap in, anachukua, anapiga long range passes, ana hesitate, ana vitu vingi. Yaani unaona Mkude, unamwona Aucho, alafu muweke ukorofi ukorofi wa Mzamiru Yasin, vipo mule kwa Buye.
Yes. Yeah.
Umeelewa vizuri. Na kwenye kudhihirisha hizo, juzi hapa si michuano ya Kilimanjaro Stars ilikuwepo na Zanzibar Heroes, oh, umebeba.
Ya Kilimanjaro Stars.
Umeelewa vizuri eh? Na sio wote alikuwepo Baka mule, Mudathiri haya, Awesu Awesu.
Yes. Hapana. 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 Lakini wamelichukua.
Yeah, so nadhani unaona, na kulikuwa na mataifa ambayo yana ushindani mule, sio kwamba alikuwa mpese mpeche.
Yes.
Yeah, so kwangu mimi naamini ni potential ya nchi hii, akirejeshwa nchini akaaminiwa, na niwe mkweli, Yanga wamepata bahati, sisemi Simba hawajaitumia, ila Yanga wamepata bahati ya kutumia wachezaji wengi wa ndani wenye umri mdogo.
Ndio. Ndio.
Faisal jamani, alivyotua Yanga tuliona potential yake, lakini alikuwa na makosa mengi kweli kweli, kuanzia kwa kina Zahera mpaka anachukuliwa na Nabi, anambadilisha, anamtoa kiungo cha chini kumweka kiungo cha juu, tena namba 10, kwa sababu kulikuwa na Bangala na Aucho, alafu yeye anakuwa juu yao.
Makosa mengi, yes. Kumweka kiungo cha juu. Ndio.
Aziz Ki anawekwa bench na Nabi ndio aliyomleta Aziz Ki. Na kukumbusha hilo kwa sababu mechi ya Club Africain away dhidi ya Yanga anaenda kufuzu kuingia makundi, kama unakumbuka, Aziz Ki aliingia sub, ndio anakuja kuwapeleka Yanga hatua ya makundi.
Yes. Yes. Ndio. Anapeleka Yanga hatua ya makundi ya.
Umeelewa vizuri eh?
Yes.
So nadhani unaelewa kwamba nafasi hiyo ipo. Kina Dennis Nkane hawa hapa, Mzize ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa na challenge kubwa sana kwa mashabiki mitandaoni. Hawakuwa wanamkubali, lakini sisi tuliona ile potential. Nilitamka mimi neno 2021 22 huo msimu. Sio 22 23 Yanga ya moto, 21 22.
21 22.
Mimi nilimuita yule Benzema. Nilitukanwa kutwa tano. Unazijua kutwa tano sha mtandaoni.
Ndio.
Lakini leo hii akiwa nje tu ingiza Mzize. Umeelewa? Leo tunaona mabilioni ya fedha Wydad Casablanca usiku, day week in week out tunamtaka Mzize.
Yes, yes. Wameyaweka.
Watu tunayaona hayo mambo. So nikikwambia mchezaji ni mzuri na kuhakikishia yule mchezaji ni potential, atatumikaje? Ndio maana nikasema Yanga wana bahati.
Ndio.
Mnabi alikuwa na bahati ya kutumia watoto na tumeona Gamondi ametumia sana.
Yes.
Sawa eh? Ndio maana unaona mpaka watu walikuwa wanamlilia Kibwana kila siku, wakati yao Kwasi anakupa vingi vikubwa tu, lakini watu wanamtaka wamuone Kibwana Shomari.
Ni kweli ya. Bwana Shomari, okay, yes.
Umeelewa eh? Nowadays Wajerumani wamekuja. Wajerumani ndio mabingwa kwa kutumia young kids. Kwa kwangu mimi kama Ramovic atampata yule kijana ana height. Unajua kupata mawinga mwenye height ile Mguu wa kushoto mzuri, alafu anacheza orthodox.
Yes.
Unajua Faridi Musa yeye ni anacheza kama mguu wa kushoto kweli kweli, namba 11 ya kizamani.
Ndio.
Lakini yeye huyu Finn yeye ni orthodox winger kama wale kina Robben au Aziz Ki anavyofanya, wana cut in kama alivyokuwa anafanya Jose Luis Miquissone, wana cut in, anajaribu kuforce ili apige curve ya hivi. So ni mzuri, atawasaidia Yanga kwa sababu ni faida kwa taifa of course.
Ndio, hakika ni faida kwa taifa la Tanzania. Maswali yalikuwa mengi kweli kweli. Kwa nini anatoka Oman kwenye ligi ambayo haifanyi vizuri? Tanzania kwa sasa mpira umekuwa, Young Africans wameishiwa, mambo yakawa mengi, mijadala mikubwa kweli kweli, lakini Justine Kessy kwa namna moja ama nyingine amekwenda kukata mzizi wa fitina, na hapa hajatuambia kwamba chanzo fulani kilinipa taarifa, hapana. Alitupa pia historia ya yeye kukaa miezi 5 visiwani Zanzibar na kuchimba taarifa kwa kina kama si kinaga ubaga, na zote hizo zimeonyesha kwamba mchezaji huyo ni bora kweli kweli. Young Africans hapa wamepata mtu na si mtu tu, bali mtu na nusu. Brother Kessy, kwa kumalizia sasa, anakwenda Young Africans, timu kubwa yenye malengo makubwa, pressure atakwenda kuhimili kulingana na umri wake bado mdogo, miaka 24. Lakini chengine tutazame kikosi cha Yanga kimesheheni viungo ambao ukitazama kama wanamalizia hivi, lakini bado wako na energy kubwa, kina Khalidi Aucho, kina Duke Abuya, na kuna sehemu tuliwapiga wamesema ni wachezaji wote ambao wako kwenye timu zao za taifa.
Yeah. Na ni faida ambayo ataenda kuipata yule kijana na changamoto ambayo aliipata Azam.
Yes.
Azam alikutana na hao watu wana ubora, lakini ni watu ambao ni age mate wake, ambao tayari hatuwezi kukusubiri wewe mwenye 24 wakati tuna 22 wa moto.
Ndio. 22 mwingine yupo wa moto.
Unaona huyu aliyekuja Jonathan
Yes. Ikangalombo.
ana 22 mwaka huu ndo anaingia 23. Na umeniambia Fini ana 20 na ngapi?
Yes. 24.
Kwa hiyo ni mkubwa kwa Jonathan.
Kwa Jonathan Finn.
Unahisi wanaweza kukusubiri? Hapana. Ila wewe sasa ukaa compete.
Yeah.
Mzize hahitaji wewe uwe na jina gani, hata akirejea Mayele, Mzize atapelekwa hata pembeni, mradi tu awepo ndani.
Yes.
So tuoneshe na kukumbusha ngao ya jamii ya kwanza ya Fiston Kalala Mayele ndo anarejeshwa Makambo nchini.
Yeah.
Mtangazaji wa Azam TV anasema no Makambo, no problem.
No problem. Yes.
Mayele anaweka kamba. First imetoka kwa Faridi Musa, nje kulikuwa na watu hivi.
Yeah.
Umeelewa? Faridi alianza ile mechi ya ngao ya jamii. So wewe leo hii Mudathiri tuliambiwa hawa kina Duke, kina Chama, Serere itakuwaje, kina Max Pacome, yani utapofanya wewe.
Kina Chama. Yes. Yeah.
Katoka Gamondi, ametoka Nabi kaja Gamondi na sasa Ramovic huwamwambii kitu, simu zitapigwa tu kutoka Zanzibar.
Kaja Gamondi, Ramovic. Yes.
Itainuliwa Shingad, watu watabofya, wataweka hapa. Cha msingi onesha kwanza kuwa na uhitaji.
Yeah. Ndio.
Commitment ile sawa, eh?
Yes.
Kuwa na pace, endana na hali ya mchezo, endana na nyota wale waliokuwepo pale.
Ndio.
Fini atanufaika, ana Aziz Ki atalearn kutoka mguu wa kushoto, una hold vipi ball, una shoot vipi.
Yeah. Ndio.
We good. Ana Pacome atajifunza how to drive the ball, unapasua vipi ngome. Ana Clatous Chota Chama atajifunza calmness ya hali ya juu ambayo of course 6 years consecutive kama the 7 amefanya makubwa sana kwenye nchi yetu.
Yes. Ni kweli.
Vipi kuhusiana na Max leo alivyorejea, umemwonaje?
Hatari.
You miss him? Umeona mambo eh?
Kwanza ile penalty yake yenyewe inakushawishi kumuona tena kwenye michezo inayofuata.
Kuna mtu huku pembeni huku aliambiwa we akahesitate namna hii kijana nikasema jifunzeni kukaba, fanyeni homework.
Yeah.
Kwa hiyo Finn kwa sababu ana exposure na ameshatoka, atarejea, atajifunza kupitia hao wakubwa na ni faida kwake baadaye.
Yes. Ndio. Okay.
Oh yes.
Bana, tunakomea hapo, ni faida kwake baadaye. Justine Kessy amezungumza vizuri mno swali ambalo nimemuuliza kuhusiana na nyota kadhaa ambao wanacheza pale Yanga, wote ni miongoni mwa wachezaji bora kwenye timu zao za taifa. Eneo la kati la Yanga ikumbukwe ni mihimili ya mataifa mbalimbali. Iko hivyo eh?
Kabisa.
Tanzania, Kenya, Uganda, Afrika Mashariki na Kati, wao wote wako pale Jangwani.
Viungo vyote viko pale. Yani utake ile Uganda, Tanzania na Kenya iko pale. Yani hii umoja bidi tunaishuhudia Yanga.
Yes. Iko pale. Bwana, mambo ni mazito kweli kweli, na sisi hatuna la ziada hakika. Nikupongeze wewe ambao ulichagua Data Sports hapa, haujapoteza muda na bado endelea kuwa nasi kwa sababu 2025 ni ya moto kweli kweli, na Data Sports msimu huu ni kama season 2. Tumeamua kuletea vitu vilivyokuwa bora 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 mno. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo ili uendelee pia kuselelea matangazo jadidi kweli kweli. Mimi naitwa Cisco, nyuma ya kamera yuko Jones. Brother hapa Justine Kessy amezungumza mengi na mazuri, lakini kongole pia kwa Java Air Solutions International Trade. Tosha kusema salia na Mwenyezi Mungu utatimiza ndoto. Bye bye.